Mpya 18 ya kusaidia wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Ndani ya hii soko yenu pale tuko na restaurant, pale tuko na ICT hub, pale tuko na cold room, kule chini tuko na crash. Hawa wamama wanaweza sasa kuja na watoto wao wauze hapa sokoni. Maziwa ikijaa kwa matiti, anaenda ananyonyesha mtoto, anarudi, anaendelea na biashara. Wamama hoye! Kwani mimi nauliza nyinyi, mama akipata mtoto iko makosa? Biashara inakwama? Si anakuja na mtoto hapa, anamnyonyesha hapo nyuma, alafu biashara inaendelea. Na nyinyi wazee msijifanye innocent. Kwani watoto wanapatikana bila wazee? Si nyinyi ndio mnasababisha hiyo maneno? Ndio nimewasaidia, nimeweka hapo watoto wa wewe wanashughulikiwa. Watu wa Kobodo hoye! Kobodo hoye! Mbali na hii soko hapa, tuko na soko ingine 17. Na mimi nimesema hiyo masoko nitarudi hapa tena na tena na tena tukimaliza, mpaka wafanyabiashara wetu wote wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Tuinue uchumi, ndio tumalize umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu zangu watu wa Kobodo na ndugu zangu watu wa Ndhiwa, tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Sikizeni, pia mbali na hii masoko tunatumia 2.5 billion, pia tunajenga hostels ya vijana wetu hapa Homa Bay, vijana 6,000 wa university pale Tom Mboya, wa Kenya Medical Training Center, vijana wa Technical Training Centers, vijana 6,000 tunawajengea hostels. Tumeweka pesa ya serikali 3.2 billion kutoka housing, tujenge hostels ya vijana wetu wasome mahali kuna heshima vile vile. Vijana hoye! Vijana hoye! Pia tumesema kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana hapa Homa Bay, tumewapatia pesa bilioni 20 ya mambo ya affordable housing. Hapa tunajenga affordable housing pale Homa Bay Town, tunajenga affordable housing hapa Road Kopany, tunajenga affordable housing kule Rusinga, kule Mbita, kule sehemu hii yote 7 places tumeweka affordable housing, ndio hawa vijana waweze kupata kazi, waweze kusonga mbele na ajira yao. Nimeona kiongozi mwingine ako na akili kidogo, ati anasema ati mtu ameenda university aweze kufanya kazi kwa mjengo. Mimi nataka nimwambie huyo jamaa, kwani wewe unafikiri architect anafanya kazi wapi? Engineer anafanya kazi wapi? Plumber anafanya kazi wapi? Hawa watu wote kuanzia architect kwenda interior designer kwenda kwa kule kwa maneno ya engineer, hawa watu wote ni watu wako na degree, na hakuna mahali utaenda na hiyo degree bali kwa mjengo. Hapa ndio engineer anahitajika, hapa ndio designer anahitajika, hapa ndio engineer anahitajika. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Wale watu, upgrade your thinking. Hawa viongozi wenye akili kidogo, upgrade your thinking. Engineers are needed in the mjengo. Designers are needed in the mjengo. Architects are needed in the mjengo. Nyinyi hamjui mambo Kenya hii. You don't live in a real world. Ama tunaelewana ama tuelewani? Kwani kuna engineer atafanya kazi ingine si atakuja kufanya kwa mjengo? Ama namna gani watu wa Ndhiwa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi vijana mko tayari? Na mimi nimewaambia hii kazi yote tumepanga. Affordable housing iko na kazi, markets iko na kazi, hostels iko na kazi, ile maneno ya digital jobs iko na kazi, overseas employment iko na kazi. Wewe hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume. Ama namna gani? Si lazima kila mtu ajitume? Kwani kuna kazi itapata mtu nyumbani? Sasa nyinyi si munaona mimi niko Kobodo.
Simi hata mimi nimejituma. Kwani mnafikiri niko hapa kuzubaa? Hata mimi najituma bwana. Sasa kama mimi rais najituma, na wewe si hata wewe ujitume ama namna gani? Kila mtu afanye nini? Ati kila mtu afanye nini? Ati kila mtu afanye nini? Hii Kenya kila mtu ajitume. Ama tunaelewana ama hatuelewani, my friends? Tumekubaliana? Leo vile vile nimekuja hapa tangu jana na nitakuwa hapa mpaka kesho. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa hapa Homa Bay, mnajua Lake Victoria tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, ni kweli ama si kweli? Na pale Lake Victoria iko rasilimali nyingi, na ndio sababu all these years we have never unlocked the potential of the Lake Victoria. And that is why we are now investing 9.5 billion shillings. Hatchery tuko nayo pale Kobonyo. Tunajenga fish landing sites 10 kutoka kule Busia mpaka hapa Migori kupitia hapa. Hapa kwenu Homa Bay tumewapatia 450 million shillings kujenga fish landing site Wichlum, kujenga fish landing site ingine Wakula, na kujenga fish landing site ingine Nyandiwa. Hiyo fish landing sites yote ni kwa sababu tunataka vijana wa hapa wakienda kuvua samaki wawe na mahali ya cold room, wawe na mahali ya processing, waongeze dhamana, waongeze pesa, mazao yao isiharibike, samaki yao isiharibike, tupate chakula, tupate pesa, tuondoe njaa, tuwe na uchumi mzuri, Kenya iweze kusonga mbele. Mnanielewa? Jambo la pili, tunajua wavuvi wengi wakienda kule kuvua samaki wanaenda pale wanapata ajali saa zingine. Ni kweli ama si kweli? Tumesema ili wavuvi wetu wasihangaike, sasa tumewapatia milioni 250 kujenga rescue center hapa Homa Bay na milioni ingine 70 kujenga kununua boat, rescue boat, ili ikitokea ajali baharini kwa haraka tuweze kuwafikia wavuvi wetu wasizame, kwa sababu wavuvi wengi wanapoteza maisha yao. We want to make sure that our fishermen are not lost while they are looking for their daily bread down there in the lake. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why I am saying without fear of any contradiction that we are investing close to 10 billion shillings to unlock the potential of this Lake Victoria, to make our fisher folk also to earn a living and to contribute to food security in Kenya and to economic activity in this region and in Kenya. Tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nyinyi mnajua nilikuja hapa juzi nikaanzisha ile barabara ya Gor Mahia Ring Road ambayo iko hapa Ndhiwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara ya Gor Mahia Ring Road kilomita 40 saa hizi inaendelea. Hawa viongozi wenu wameniambia tuongeze kilomita ingine 20. Sijui hii kilomita ingine 20 ni nyinyi mliwaambia ama hawa watu wananidanganya? Mliwaambia tuongeze kilomita 20? Hebu nione public participation hapo kama hiyo. Kwa hivyo hiyo barabara iendelee, tuongeze kilomita 20. Na vile vile tuko na barabara zingine nyingi ambazo tumekubaliana na viongozi wa hapa. Kilomita 270 mpya ya lami tunajenga hapa Homa Bay. Tumeweka bilioni 6 pesa ya serikali katika hiyo mpango mwaka huu. Barabara nilikuwa ya Kadel kwenda Kanyatiang, hiyo barabara saa hizi inaendelea. Barabara ya Adiedo kwenda sijui wapi huko Namba inaendelea. Ya Mbita kwenda Sindo inaendelea. Ile ya Mfangano Ring Road tumeanza. Ile ya Rusinga Ring Road tumemaliza. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Saa hizi nimeland kwa airport yenu hapa. Hiyo airport mliniambia tupanue. Sasa tunaongeza runway, tunajenga apron, na pia tumetafuta pesa ya kuwajengea ile terminal building. Ndio hii airport yenu ya hapa Homa Bay ikae kama airport ya kule Nairobi.
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndugu zangu watu wa Homa Bay, tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, kwa sababu nyinyi ndio Wakenya mtaamua ni nyinyi ama sio nyinyi. Tuko na watu wengine wanatutisha huko ati oh, ati sijui one term, sijui Kasongo, sijui nini. Mimi nataka niwaambie wao watu, sio nyinyi mtachagua, ni Wakenya watachagua. Ama namna gani? Mimi nawauliza, ni wale matapeli, wale watu wa pepo ya ukabila ndio watachagua, watachagua viongozi ama ni nyinyi? Nani anachagua viongozi hapa Homa Bay? MCA anachaguliwa na nani? Mjumbe anachaguliwa na nani? Women rep anachaguliwa na nani? Senator anachaguliwa na nani? Governor anachaguliwa na nani? Na rais anachaguliwa na nani? Si ni nyinyi ndio mtachagua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ni wale matapeli ndio wataamua ama ni nyinyi? Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mtu mkiwa mnachagua viongozi, mtu anachaguliwa kwa sura yake ama kwa kazi yake? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama kisirani? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama ukabila? Si ni mtu anachaguliwa na kazi yake? Si kila mtu atakuja kuonyesha kazi yake? Si soko mimi nimejenga ndio hii? Si barabara mimi najenga? Si stima mimi naunganisha? Si affordable housing inaendelea? Si ring road inaendelea? Si stima inaendelea? Kila mtu atachaguliwa na kazi yake. Wale watu wakumbavu watafute kazi yao bwana. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Si kila mtu atajipanga na kazi yake. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Homa Bay. Kuna watu wengine wanajaribu kutuletea siasa ya kugawanya wananchi. Kuna mtu mwingine tulifukuza kule bunge, mtu bure, mtu mkabila, mtu muizi, mtu muuaji, ameua wasichana, ameibia ndugu zake, anaendesha ukabila, ni mtu bure, hana track record, hana agenda, hana mpango, hana sera, hana agenda, ni mtu bure. Huyo mtu atagawanya taifa letu la Kenya? Ataongoza mahali popote? Ataongoza mtu yeyote? Ataongoza kitu yoyote? So mimi nawauliza, mashindano hapa mbele ni kati ya broad based na good for nothing opposition. Mashindano ni mara mbili. Nyinyi muko kwa broad based ama muko kwa good for nothing opposition? Muko gani? Muko gani? Hebu nione watu wa broad based hapa, nione watu wa broad based, broad based, broad based. Mimi nawaambia wale wa good for nothing opposition, we are ready for you. Sisi kama broad based we are ready for you. Ama namna gani? Sisi tuko na agenda, sisi tuko na mpango, sisi tuko na sera, tuko na maono. Nyinyi mumetuambia maono hamuna, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, agenda hawana. Ati agenda yao ni William Ruto. Mimi nawaambia I'm ready for you characters. Ama namna gani? Hawa watu, sisi watu wa broad base, tutamalizia hawa watu wa opposition, hawa watu wa alternative nothing, tutawamalizia asubuhi na mapema before they wake up. Sasa sikizeni watu wa Homa Bay, ati wanatuambia ati oh, William Ruto anapoteza wakati yake huko Nyanza, ati oh, Nyanza hakuna kura, ati Nyanza ya kura ni kura ya Nyanza ni kidogo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, nyinyi mwaka huu mtajua hamjui, mwaka ujao mtajua hamjui. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya na nimeamua ya kwamba hii Kenya tutaunganisha jamii zote za Kenya, tutaunganisha watu wote wa Kenya tukitumia broad base, tutaunganisha jamii zote za Kenya, tutaunganisha wananchi wote wa Kenya. Wale wengi na wale wachache watasimama pamoja mwaka ujao. Wale wa kura mingi na kura chache tutasimama pamoja mwaka ujao. Na ni nia yangu na mpango yangu na mapenzi ya Mungu sisi wote kuungana kama watu wa taifa moja. Nyinyi watu wa Homa Bay mnasema tuungane ama tutengane?
Homa Bay mnasema tuungane ama tutengane jameni? Hebu nione wale wanasema tuungane. Hebu nione wale wanasema tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu mnanisemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Nyandiwa mnasemaje? Kobodo mnasemaje? Homa Bay mnasemaje? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Ai. Basi mimi niko hapa na gavana wetu Gladys Nyasuna Wanga. Wapi nduru ya Gladys jameni?